Mtazamaji, kuna mkanda fulani wa video ambao umekuwa ukienea kwenye mitandao ya kijamii ya kijana fulani na mzee wakimenyana mangumi na mateke pale kanisani. Hivi kwamba ungedhani ni onyesho la Jet Li na Jackie Chan. Siku ya leo nimekuja kumtafuta huyo mzee atueleze nini kilichofanya kukatokea vita pale kanisani. Na tunapoongea unaona ako upande wa ndani na mimi niko upande wa nje, lakini ameniambia kwa sababu ya usalama wake itabidi nimuulize maswali. Pole mzee. Okay, tunaweza enda tu straight to the point. Juu watu already wanakujua, unaweza tuelezea nini kilifanyika ndio maana ukajipata katika hali ya vita pale kanisani?
Naam. Hiyo siku naikumbuka kama asubuhi. Tulikuwa tumekongamana kanisani parish mzima, watoto, vijana, wamama na wazee. Tulikuwa tunataka kumchagua bishop katika kanisa hilo. Kwa hilo kongamano ndani ya kanisa, kijana mmoja huyo mwenye uliona tukipigana na yeye akanyaba tukiwa kanisani. Sasa kunyaba, watu wakatoka nje, wakatoka nje wote, wakaanza kupiga kelele. Sasa hiyo kupiga kelele ndivyo huyo kijana akaunganisha wamama na wazee kadhaa hapo, akaanza kuwaambia, akanyosha kidole ati kale kamzee ndiko kamenyaba ako ati kanakula mahindi asubuhi. Mama mmoja akakuja akaniuliza, ati nasikia ni wewe umenyaba. Nani amesema? Ni yule kijana. Nikakasirika. Hata kama ni wewe uambiwe ni wewe umenyaba, unaweza sikia aje?
Na si wewe umenyamba.
Na si mimi. Sasa nikaamua acha nichukue mkono wa sheria, nijichukulie sasa. Nikaenda nikakuta huyo kijana nikamuuliza, mbona unasema ni mimi nimenyaba kanisani? Akasema, si ni wewe, utafanya nini? Funda wewe.
Haya, akakuita fuda.
Mimi aliniita funda.
Akakuita fuda mbele ya watu.
Na tuko nje. Sasa kuitwa funda, nikajua asanti ya funda ni nini?
Ni mateke.
Ni mateke. Na mimi mateke, mimi nakuwa nimesomea vita, ni venye kazi ilikosekana. Nikakosa mtu wa kupigana na yeye. Nikaamua sasa hapa ni mateke, ni mateke. Na ni bahati hata sikurusha mateke kama za punda, zile za double double.
Mzee, kuna teke fulani niliona umerusha kidogo hivi umgoge mahali pabaya. Haugefikiria kwamba ungemgoga umuumize?
Hata si hiyo, kuna ingine yenye inapitia hapa kwa kichwa inanyoa, inapita na nywele. Hua. Sasa hiyo hata si kurusha. Na hii, unajua hii ni nini?
Yo naweza ita gumi.
Hii si gumi, hii ni mahogany kwangu.
Yeah.
Hii nikikuwekelea.
Yeah. Yeah.
Ah, we unahamishwa. Kuna mwingine niliwekelea sasa hii hajaipatikana. Sasa mimi nasema hivi, vita za kikanisa zisitolewe na maombi. Kama ni vita, gumi kwa gumi, mateke kwa mateke, hedi kwa hedi. Kenye kimepatikana unagoga unaondoa. Yeah? Sasa hii shetani unaitoa venye imekuja. Yeah.
Mzee, na kutoka hiyo siku juu hiyo huo mkanda umeenea pale sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kuna watu wamejaribu kukutafuta ama?
Ndio, nimetafutwa sana na hata mimi sijiai kwa nyumba. Unaona niko tu vile nilikuwa, sitakai kuingia kwa nyumba nisikutwe. Kwa sababu kuna wenye wanasema wanipee kazi kwa jeshi, kuna wengine wananiambia wanipeleke nchi za nje nikasomee niweze kupigania nchi zingine. Kuna nchi zenye hazijapata uhuru bado. Unajua saa hii kuna uhuru wa makanisa. Juu nimejaribu jaribu. Hiyo ni sinema moja tu yenye mmeona. Kuna kanisa zingine nimepigania uhuru. Kwa sababu hiyo ni uhuru ya kuniambia ati ni mimi nilinyaba. Sasa nikajipigania. Hiyo ni yenye mliona.
Eh, mzee mzee, kulingana na venye juu hata mimi niliutazama huo mkanda, niliona kuna mahali ilifika huo kijana akakaa ni kama atakushinda nguvu, na unaweza elezea hapo kulikuwa kunaenda aje?
Ndio. Alishinda nani nguvu? Mimi nakaa mtu wa kushindwa nguvu mimi. Hata wewe ulijionea, si ulijionea? Eh? Ulijionea? Si uliona?
Mtazamaji, asante sana kwa kushikiliana na mimi.
Nirushe. Hebu nitolee hii meshi waya.
Renga renga mama.